Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, idha sami'tumul muadhdhin, mutakapomsikia mwadhini, fakulu mithla ma yaqul, semeni mfano wa yale anayoyasema. Thumma sallu alayya, kisha niswalieni mimi. Fa innahu man salla alayya salata sallallahu alayhi biha ashara, kwani hakika mwenye kuniswalia mimi mara moja, Allah subhanahu wa ta'ala humswalia yeye mara 10. Thumma salullaha li wasila, kisha niombeeni mimi kwa Allah subhanahu wa ta'ala wasila. Fa innaha manzilatu fil janna, kwani hiyo wasila ni daraja katika pepo, ni nafasi katika pepo, ni cheo katika pepo. La tambaghia illa liabdi min ibadillah, inatarajiwa kwamba hii wasila atapewa mja katika waja wa Allah. Wa arju an akuna anahu, na mimi natarajia kuwa ndio mwenye kupewa hiyo wasila. Faman sala li wasila, basi mwenye kuniombea mimi wasila, halat lahu shafaa, na mimi nitamuombea au mimi imeniwajibikia uombezi kwake. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatufundisha mambo matatu. Jambo la kwanza, kuitikia mwadhini. Tunapomsikia mwadhini anaadhini, tuitikie mfano wa vile anavyosema mwadhini. Lakini jambo la pili, tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kwani kuna fadhila kubwa katika kufanya jambo hilo na faida kubwa unaipata wewe mwenyewe. Ukimswalia Mtume mara moja, Allah subhanahu wa ta'ala hukuswalia wewe mara 10. Kumswalia Mtume manake ni kumwombea, ile ni dua. Sasa unapomwombea Mtume, Allah na wewe anakupa mara 10. Lakini jambo la mwisho ni kumwombea Mtume sallallahu alaihi wasallam wasila baada ya adhan, yani ile dua Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wassalatu alqaima ati Muhammad alwasilata walfadila, mpaka mwisho wa dua. Twatakiwa tuhakikishe tunaisema baada ya adhan. Kusoma dua hii, kumwombea Mtume sallallahu alaihi wasallam wasila, na yeye siku ya Kiyama atakuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa mtetezi wako kutokana na yale makosa yako ambayo umeyafanya. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuitikia adhana, wenye kumswalia Mtume na wenye kumwombea wasila. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.